Uwekezaji na mnyororo mkubwa wote huu unakwenda kuvutia wawekezaji kuweka vituo vikubwa vya logistics na usafirishaji hapa Kigoma, na ndio maana nikasema kuna kazi zaidi zitazalishwa kutokana na miradi hii. Na huo ndio kama alivyosema waziri, ni mfumo jumuishi wa uchukuzi. Serikali yetu kama ambavyo siku zote nimeendelea kusema, itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kisera, kisheria na kitaasisi kwa ajili ya kuvutia uwekezaji zaidi ndani na kutoka nje ya nchi. Tunawakaribisha wawekezaji wengine wenye nia ya kufanya hivyo waje kuwekeza nchini kwetu kwa msingi ya manufaa ya biashara kwa pande zote, yaani wao wapate na sisi tupate, au kwa lugha ya Kiha wanasema win-win situation. Vile vile nimeelezwa kuhusu maendeleo ya meli yetu kongwe ya MV Liemba ambayo karabati wake upo katika hatua za mwisho. Nimeambiwa imefika 99%. Hii ni meli yetu ya asili, ni meli yetu pendwa. Meli hii ni urithi wetu uliohudumu kwa kipindi kirefu sana. Niwatake Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Bandari Tanzania kuhakikisha meli hii inakarabatiwa kwa viwango na ubora wa hali ya juu ili iweze kutumika kwa miaka mingi ijayo, kama ilivyotumika nyuma iweze kutumika tena kwa miaka mingi ijayo. Mheshimiwa Waziri, naelewa kwamba ndani ya mkoa huu kuna karakana ya serikali inayojengwa, na kwa sababu serikali ina mafungu mengi ya kupeleka fedha, ujenzi huu unakwenda polepole. Lakini tumeona mfano mzuri wa kampuni hii iliyojenga meli. Ni kuombe, kaeni nao wawekezaji hawa, zungumzeni nao muweze kuelewana, kuwakabidhi karakana ile waimalize, na kwa sababu wana meli 4 nyingine ambazo wameshajenga na watakazozijenga, na sisi serikali tuna meli nyingine 8, karakana hii iendeshwe kwa misingi ya pamoja, serikali na wao, lakini wao wakiwa mbele waweke uwekezaji pale ili twende tumalize kwa haraka. Tukienda serikali peke yetu hatutafika haraka, lakini tukiwashirikisha kwa makubaliano ya mkataba tunaweza tukaenda haraka. Kwa niombe sana karakana ile zungumzeni, imalizwe, itumike. Ni karakana kubwa ambayo inaweza kubeba meli ya aina yoyote, kutengeneza na kufanya matengenezo au matunzo ya meli ya aina yoyote. Kwa hiyo naomba mzungumze na wawekezaji hawa. Wawekezaji mliowapa wanakwenda polepole. Wanakwenda polepole kwa sababu ya ufinyu wa fedha serikalini, lakini hata wenyewe hawana uwezo huo. Sababu mwekezaji mwenye uwezo, serikali ikisita yeye anaendelea, sio yule ambaye serikali imesita na yeye anasitisha kazi. Hapana, naomba hili limalizeni. Ndugu viongozi na wananchi wenzangu, napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nipende kusisitiza suala la amani, usalama na maendeleo ya nchi yetu. Uwekezaji huu unagharimu fedha nyingi sana, zimetajwa hapa. Upande wa reli peke yake ni trilioni 7 karibu na nusu. Mbali miradi mingine ya meli, bandari. Nimekwenda kuona bandari, nimeona maboresho makubwa yanayofanywa kwenye bandari ya Kigoma. Kwa hiyo uwekezaji wote huu ni fedha nyingi. Hivyo basi sote tuna wajibu wa kikatiba na kizalendo wa kulinda miundombinu hii, reli, barabara na bandari zetu. Hujuma yoyote dhidi ya miundombinu hii si hasara kwa serikali peke yake, bali ni kwa kila Mtanzania, kila anayelipa kodi na nchi kwa ujumla. Lakini sio tu kwa sisi tuliopo, hata kizazi kijacho. Kwa sababu fedha yote tunayoiweka, mkenda mkiharibu, kupata tena fedha ya aina hiyo kurudisha mradi ule ule itachukua miaka mingi sana, na hivyo kufifisha maendeleo ya kizazi kijacho. Kwa niwaombe sana Wananchi wa Kigoma wote kuwa na itikadi ya usalama kwanza, alafu maendeleo yetu. Bila usalama hakuna maendeleo. Kusingekuwa salama leo tusingeweka majiwe ya msingi hapa. Wana Kigoma msingefurika kwa wingi hapa, kila mtu angekuwa amejifungia na kuogopa kutoka. Niwaombe sana wana Kigoma, tuchunge usalama wa mkoa wetu. Katika hili navielekeza pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi na wadau wengine muhimu kuweka mikakati madhubuti na shirikishi ya ulinzi wa miundombinu hiyo ambayo tunaijenga. Ndugu zangu, suala la amani na usalama nchi yetu ni kipaumbele cha kwanza na hatupaswi kulipuuza hata kidogo. Niwatake tulinde tunu hizi, tusikubali kushawishiwa au kutumika na watu wasiotakia mema nchi yetu, wawe ni wa ndani au kutoka nje ya nchi. Tukivuruga amani na usalama wa nchi yetu, maendeleo haya tunayoyataka hayatashamiri na hayatakuwa na maana. Mifano mingi tunayo. Nchi jirani hapo zinaagiza kila kitu kutoka nje kwa sababu hawana fursa, hawana wasaa wa kutulia na kuzalisha ndani kwao. Hata kilimo tu kidogo hawana wasaa na fursa ya kwenda kulima na kuvuna mazao yao wakajitegemea. Kwa hiyo amani na usalama ni maendeleo, na maendeleo ni amani na usalama. Sote tuwe macho na tuepuke wasaliti na maadui wa nchi yetu.